Sote tunahitaji pesa kwa ajili ya kujikimu na kwa ajili ya mahitaji yetu mbalimbali ya kila siku, na tunajua pesa ndo kila kitu katika maisha yetu. So, ni jinsi gani unaweza ukaingiza pesa kupitia mtandao wako wa Instagram? Yes, I mean Instagram. Una uwezo wa kuingiza pesa kupitia mtandao wako wa Instagram. Kama ulikuwa ulijua hili, stick around mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza ukaingiza pesa kupitia mtandao wako wa Instagram. So on Instagram kuna njia nyingi za kuingiza pesa, lakini leo naenda kukupa main ones ambazo ni njia tatu za jinsi gani unaweza ukaingiza pesa kupitia mtandao wako wa Instagram, ambazo actually ukiziimplement na ukazifuatilia na ukawa na nia na mazumuni ya kuingiza pesa kupitia Instagram account yako, actually huwezi kufeli katika hizi njia tatu za kuweza kuingiza pesa kupitia account yako ya Instagram. Hello guys, jina langu ni Kigoda the Creator na create videos mbalimbali za kusolve matatizo mbalimbali ya kimtandao, especially katika mtandao wako wa Instagram. So welcome katika hii video, na leo tunaenda kuzungumzia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza pesa kupitia mtandao wako wa Instagram. Account yako ya Instagram inaweza ikakuingizia pesa na ukajikimu katika maisha yako. So tukija direct katika namba moja, kitu ambacho unaweza ukakifanya na kikakuingizia pesa katika page yako ya Instagram ni kuwa brand influencer. Ni kuwa brand influencer namaanisha kwamba ni kutengeneza page yako na kuwa una post post ambazo zitakuwa zina engage na watu. Namaanisha kwamba wewe una post picha zako pamoja na videos zako ambazo zitakuwa zinawavutia watu na kuwafanya watu wakiwa wawe wanatembelea page yako mara kwa mara kwa ajili ya kufuatilia hizo posti na series nzima ya matukio ambayo unakuwa unafanya katika page yako. So baada ya kufanya hivyo, unatakiwa uchague ni aina gani ya content ambazo utakuwa unatengeneza. Let's say unaweza ukachagua ukawa unatengeneza content za urembo. So ukiwa unatengeneza content za urembo, utakuwa unaposti videos pamoja na picha ambazo zinahusiana na masuala hayo ya urembo, na eventually utakuwa unapata followers mbalimbali ambao wanakuwa na interest ya iko kitu ambacho unakiposti katika page yako. Baada ya kupata hao followers, utakapofikisha followers wengi, kitu utakachokifanya ni kwenda ku approach brands mbalimbali. Katika Instagram kuna wafanyabiashara mbalimbali wa mtandaoni. So wale wafanyabiashara wa mtandaoni ambao wanauza let's say bidhaa za urembo, utakuwa unawa approach na ku approach utakuwa unawaambia kwamba kama watakuwa interested partnership na wewe kufanya matangazo katika page yako. So utakapofanya hivyo, watu wengi sana watakuwa interested ku partnership na wewe na kufanya matangazo katika page yako, kwa sababu umeshatengeneza audience ya watu ambao wanaongea lugha moja. Namaanisha kwamba umetengeneza audience ya watu ambao wapo katika interest ya kitu fulani. Unavyotengeneza audience ambao wapo katika interest ya urembo na unaenda kumapproach mtu anayefanya biashara ya urembo, actually utakuwa umemuattract zaidi kutangaza biashara yake kupitia page yako na kukulipa wewe. So utapata pesa kwa njia hiyo ya kutengeneza influence katika page yako. Hakikisha kwamba followers wako ukiwaambia kitu wanakuwa wanafuata. Let's say wanakuwa wanakusikiliza kwa sababu tayari umeshatengeneza foundation ya kuwa wanakufuatilia kila siku, wanakupenda, wana like, wana comment. So chochote kile ambacho utawa direct followers wako, let's say umepata brand partnership na yule brand partnership anahitaji followers katika account yake, utengeneze influence ambayo ukiwaambia followers wako direct waende kufollow katika page ya yule partnership ulioweka partnership naye ambaye amekulipa wewe kwa ajili ya matangazo. Actually utengeneze hiyo influence ya kuweza kuwahamisha followers wako kutoka katika page yako na kwenda katika page ya yule ambaye una partnership naye. Ukishafanikiwa kufanya hivyo katika page yako ya Instagram, actually utakuwa tayari umeshawin, kwa sababu utakuwa unapata matangazo daily ambayo yatakuwa yanahusiana na kile kitu ambacho unakuwa unakiposti daily katika page yako ya Instagram, kwa sababu tayari wanakuwa wanaambizana wale wafanyabiashara kwamba ukitangaza katika page fulani unakuwa unapata followers wengi, unapata mauzo mengi na biashara zao zinakuwa zinasimama kupitia page yako wewe. So ukishafanikiwa kufanya hiko kitu na kuwa approach brands, utakuwa unajiingizia pesa kila siku, kwa sababu zile brands zitakuwa zinakulipa wewe kutangaza biashara zao katika peji yako wewe, kwa sababu tayari una audience ya aina ya biashara ambazo wao wanafanya. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya na kikakuingizia pesa katika peji yako ya Instagram ni kuuza biashara binafsi. Let's say hii inafanana the same na kuwa brand na kwenye brand influencer, kwa sababu sema tofauti yake hapa ni kwamba hautakuwa na reason ya kutengeneza content kila siku.
Una uwezo wa kuchukua content mahali fulani ukaicopy, ukaenda ukaidesign kidogo, ukawa unapost katika page yako. Utakachofanya ni utachoose maudhui ambayo unataka kuyaposti katika page yako. Let's say wewe unataka kuanzisha biashara ya chakula, so utafungua page, utaipa jina la brand yako ambayo unalenga kwenda kuanzisha biashara ya kuuza chakula. So utakachofanya katika hiyo page, katika early stage ya ile page, katika ukuaji wake mpaka pale tutakapokuwa tunahitaji followers wetu waweze kufika wengi, let's say 10K followers. Utakachofanya ni utakuwa utoanza kuposti biashara katika early stage ya page yako. Utakachofanya ni utakuwa una post content mbalimbali ambazo zitakuwa ni zina msaada kwa followers wako ambao wana interest na masuala ya chakula, watu wanapenda kula. Utakachofanya ni utakuwa una share profitable content, na maanisha kwamba unatengeneza content ambazo zinaelimisha, zinaburudisha na zinawafanya watu waweze kutembelea page yako daily, watu ambao wana interest ya iko kitu nilichosema chakula. So utakachofanya ni unachukua videos katika pages za watu wakubwa ambao wanajihusisha na masuala ya misosi hayo. Utakachofanya ni una copy, una design kidogo, unaongeza na utundu wako, mambo mbalimbali, unaongeza ujuzi wako, design mbalimbali unaziongeza katika picha na videos ambazo unazichukua katika au watu ambao tayari wana pages zao kubwa. Utakachofanya ndio hiko, utakuwa una post daily vitu profitable, unaweza ukawa unawapa tips namna ya ulaji mzuri, vitu kama hivyo. Unahakikisha una keep wale followers wako. Kadri unavyozidi kugain followers kwenda kufikia katika ile target ya 10K, unakuwa una engage nao kila siku na wanakuwa wanatembelea page yako daily. Pale utakapotambulisha biashara yako na wakati page yako tayari imeshakuwa, imeshafikia 10K, 5K followers wote wale ambao utaona kwako wewe ni wengi, ambao utaona tayari sasa nina uwezo wa kuanzisha biashara yangu, tayari unakuwa umeshatengeneza influence kubwa ya watu ambao umekuwa ukiwasaidia katika masuala hayo ya vyakula. So utakapo introduce brand yako ya chakula, let's say una introduce unauza fast food ambazo unakuwa unafanya delivery, actually watakuwa tayari wanakuamini kwa sababu umekuwa ukiwapa profitable content kabla huja introduce biashara yako. Watakuwa tayari wanakuamini na utakuwa unapata wateja ambao hawana idadi, ni wateja wengi utakuwa unawapata katika page yako ya Instagram. Wale followers wako wote ambao wamekufollow katika hiyo page tayari wanaijua page yako na wamekuwa wakiifuatilia hapo awali, na umeintroduce biashara yako, eventually watakuja wengi sana kununua bidhaa zako, sababu ulikuwa unawapa profitable content kabla huja introduce biashara yako katika page yako ya Instagram. So hizo ni technique hata kwa wafanyabiashara wa mtandaoni. Usifungue page leo ina followers mmoja, followers wawili, followers 100, ukaintroduce biashara yako papo hapo. Utakachofanya ni una posti profitable content ambazo zitawa keep followers wako daily wawe wanatembelea page yako. Pale page yako itakapokuwa kubwa, ukaintroduce biashara yako ambayo ina relate na kile kitu ambacho ulikuwa unapostigi, zile content ambazo ulikuwa unapostigi hapo awali, actually wale followers tayari wamesha gain trust, wameshakuamini tayari, wameshaipenda page yako, wameshakupenda hata wewe pia na content zako kiujumla. Utakapo introduce biashara, wao watakuja direct kukuungisha kwa sababu tayari ulikuwa unawasaidia kupitia content zako za hapo awali, na tayari page yako imekaa katika vichwa vyao kwa sababu ulikuwa unatoa profitable content ambazo walikuwa wanaziconsume kabla huja introduce biashara yako. Kitu kingine ni kuanzisha niche page. Hiki ni kitu ambacho hata mimi pia ninakifanya. Nina page inaitwa Fashion One Tanzania TZ, Fashion One TZ at Fashion One Tanzania, ipo Instagram. So utakachokifanya ni kuanzisha page ambayo itakuwa ina deal na kupost content za aina fulani moja tu. Let's say unaanzisha page ambayo ina deal na kuposti content za fashion kama mimi ninavyofanya. Unaanzisha page ambayo ina deal na kuposti let's say content za misosi, vyakula mbalimbali, unatoa tips nini, una engage na followers wako. Unaanzisha page ambayo inaongelea magari. Hizi ni page nzuri sana na zinaingiza pesa nyingi sana. Unaweza ukaanzisha page ambayo inaongelea masuala ya magari, usafiri wa magari everyday, unaongelea tips mbalimbali, mambo ya turbo, vifaa mbalimbali vya magari, kila kitu unaongelea katika hiyo page. Ukishaanzisha hiyo page, hakikisha unatafuta competitors wako. Namaanisha kwamba unatafuta zile page ambazo zinaposti hiyo aina ya content ambayo na wewe unaposti, lakini wao tayari wana followers wengi. Utakachofanya, unawafollow wale competitors wako wote. Hakikisha unawafollow wote kwa sababu watakusaidia katika ule mchezo ambao tunaufanya wa follow for follow, ambao pia nina video ambayo inazungumzia jinsi gani unaweza uka grow kirahisi zaidi kupitia njia ya follow for follow. Ipo katika page hii, unaweza ukatembelea na kuiangalia na kuelewa zaidi ninachokiongea hapa. So utakachofanya ni ukishawa follow katika posti zao za kila siku, wakati na wewe tayari unaposti aina ya content ambazo na wao wanaposti, utakachofanya ni unawafollow wale watu wanao like posti zao wao. Post, let's say ameposti hiyo page ya aina ya content ambayo na wewe unaifanya, ameposti post yake katika Instagram feed, let's say lisali moja lililopita. Wewe utakachofanya unaenda kwenye likes zake pale, unawafollow wale wote walio like. Ukishawafollow wale watu, wakipelekewa notification kwamba page yako imewafollow, wakienda wakitembelea page yako wakakuta ina maudhui ya kitu ambacho wanakifuatilia katika page fulani kubwa ambayo na wewe pia umeifollow, wakiona vina relate vitu vile na wao wapo katika interest ya hivyo vitu, actually na wao watavutiwa kukufollow wewe. So utatengeneza audience na wewe ya watu wenye kuongea kitu kimoja, watu wanaopenda kitu fulani ambacho wewe umeamua kukiposti katika peji yako. Chochote kile ambacho utakuwa umeamua kuposti katika peji yako, utatengeneza audience ambao wana interest ya hiko kitu kupitia hiyo njia ya follow for follow ambayo nimeielezea kiundani zaidi katika hiyo video ambayo ninakudirect ukaitazame. So ukishafanikiwa kupata hiyo idadi ya followers wakubwa, followers wengi, na ukumbuke kwamba hii page haikuhitaji wewe kuwa unajionyesha kila siku, wewe unapiga picha kila siku, videos kutengeneza kama ilivyo katika brand influencer. Hii ni tofauti kidogo. So utakuwa unachukua tu videos sehemu yoyote ile, unazicopy, unazidownload, unaziongezea vitu mbalimbali. Let's say una add voice over, unafanya vitu mbalimbali vile vya tofauti, unaongezea katika ile video. Usicopy na kupaste na kuposti katika page yako, hakikisha unaongezea vitu. Let's say unachukua picha huko, unachukua video kutoka katika page za wazungu labda za nje huko, utakachofanya ni una add voice over za Kiswahili let's say, ili kuweza kuweka mvuto zaidi katika wale audience, kwa sababu wewe una deal na audience ambao wanaongea Kiswahili, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda. So utakachofanya ni una add voice over, au unaweza uka add titles za Kiswahili ambazo mtu akitembelea katika page yako anajua kabisa hii page ni inahusika na magari, lakini ni ipo located katika mazingira yangu ya East Africa na inatoa content za Kiswahili. So mtu atakuwa ni rahisi zaidi kuvutiwa kukufollow na utapata audience wa location ambayo unahitaji, ambayo ni muhimu sana hapo mbeleni katika kwenda kupata matangazo katika page yako. Okay, nadhani umenipata mpaka hapo. So utakuza page yako kufikia katika followers let's say 10K. 10K ni maximum ambao na suggest ufikishe account yako. Ukishafikisha 10K followers, uta approach the same kama anavyofanya brand influencer katika ile njia namba moja niliyokuambia ya kutengeneza pesa. Utawa approach brands na watavutiwa pia kutangaza nawe, kwa sababu page yako tayari ina audience ambao wanaongea lugha moja ambayo wewe umeamua vitu ambavyo umeamua kuposti katika page yako. So watavutiwa kutangaza na wewe, but katika hii pesa yake itakuwa ni ndogo kuliko pesa ya yule brand influencer, because brand influencer anatumia time yake kutengeneza content, kujionyesha yeye mwenyewe, yani anatumia influence yake kuongea na followers wake. The difference kwako wewe na brand influencer ni kwamba brand influencer anatumia time kutengeneza content ambazo zinamhusu yeye, anajionyesha yeye every time kwenye kamera, anajionyesha every time, picha anapiga ili aweze kuengage na followers wake. But wewe ni unachukua tu content, unazidesign kidogo, unaongeza ongeza vitu mbalimbali na unapost. So kazi yako inakuwa ni ndogo sana ukilinganisha na brand influencer. That's why pesa utakayolipwa wewe na yale makampuni zitakuwa ni ndogo sana kulinganisha na yule brand influencer, kwa sababu brand influencer anakuwa na influence kubwa kuliko page yako ambayo unakuwa una copy na kudesign na kupost. I think you understand what I'm talking.
So hiko ndo kitu ambacho kitakuwa ni tofauti kati yako wewe na brand influencer. But all in all, wote mtakuwa mnatengeneza pesa, haijalishi pesa ni kubwa au pesa ni ndogo. We need money and that's what we are in this video. Thank you so much. My name is Kigoda the Creator. Usisahau kusubscribe katika channel hii kwa video mbalimbali za tips mbalimbali kuhusiana na mtandao wa Instagram. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kupitia mtandao wa Instagram na fursa zipo nyingi sana kupitia platform hii ya Instagram. I'm talking about Instagram na YouTube katika page yangu. So kwa wale pia wanaopenda content zinazohusiana na masuala ya YouTube, stick around. Na kustick around ni kwa kusubscribe. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata videos.
Sema usiache kusubscribe channel yetu.
Usiache.